Wakulima leo. Wakulima bado wana kilio cha pembejeo, ni mtihani kwao, ni changamoto hiyo. Kwa hiyo hem, tutizame wakulima, mabwana shamba, mabibi shamba pamoja na watendaji wa serikali, jukumu lenu hili na msimu huo wa kilimo hapa sasa hivi ndio wakati wa kupalilia. Kama hukupata pembejeo vizuri leo tarehe 20 na karibu tatu, kwa hiyo ikifika tarehe kama leo itakuwa ni siku ya tarehe 23, ni siku ya hali ya hewa tarehe 23 mwezi wa tatu, kunakuwa na mvua kawaida, na maana mvua za masika tayari zitakuwa zishaanza. Mkulima hutopata tena nafasi au fursa ya kupalilia vizuri mazao yako. Sasa huu ni wakati mwafaka kabisa mabwana shamba, mabibi shamba kujifunga kibwebwe, kukaa na wakulima kuhakikisha kwamba shughuli za kilimo zinaenda vizuri, mazao yanapatikana vizuri na kigezo kikubwa cha kuhakikisha kwamba unapata mazao mazuri ni mabwana shamba na mabibi shamba, ndiyo tochi ambayo inamulika pale mbele kuhakikisha kwamba wakulima wanafanikiwa. Hizi kelele kwamba kilimo sio siasa, kilimo ndio uti wa mgongo, sio siasa eh? Ni uti wa mgongo wa taifa hili. Kwa hiyo tuhakikishe tu kwamba tunakuwa karibu na wakulima, mabwana shamba, mabibi shamba, ili kuhakikisha kwamba wanapata mazao mazuri, na mazao mazuri hapatikani bila ya juhudi, na juhudi zenyewe ni kuhakikisha kwamba pembejeo zinapatikana kwa wakati. Kilio hiki cha wakulima kwamba dawa hazipatikani, chupa moja 10,000 na nini, chupa ngapi zitasaidia kuhakikisha kwamba umelima vizuri na utapata mazao mazuri. Kwa hiyo tuwe karibu na wakulima ili kuhakikisha kwamba tunapata mazao mazuri, sio hapa visiwani Zanzibar tu na maeneo mengine. Najua wakati huu kuna maeneo mvua tayari zimeanza kunyesha. Kwa hiyo piga simu nambari 0775020447. Tunaomba mchango wako mpenzi mtazamaji. Halo,
Alaikum, habari studio.
nzema kabisa Maalim Ziwanda, habari za huko?
Nzuri, habari ya huko.
Njema kabisa. Tunatizama msimu wa mvua unakuja, wa masika unakuja huo. Sasa hivi ni wakati wa kupalilia, wakulima wanapiga kelele bado mbegu mbolea haijapatikana vya kutosha, dawa mtihani kidogo.
Kimsingi kipevu,
Naam,
hatuna program au mipango ambayo inaonyesha wakulima wetu kwa mwezi huu au kwa msimu huu mtalima nini na msimu huu mtalima nini, lakini kilichopo ni kwamba mazoea ya kwetu vilimo vya wazee, kwamba hatuna ile mipango inasema kwamba wanatakiwa wakulima wa maweni sasa hivi wafanye nini, wakulima wa mabondeni wafanye nini, kwa sababu hivyo vilimo vinaendana na jiografia ya maeneo.
mm.
Sababu sehemu nyingine ukitaka kulima mpunga Makunduchi itakuwa shida.
Ndio.
Makunduchi huwezi kulima mpunga, Kizimkazi huwezi kulima mpunga. Mpunga utalima maeneo ya mabonde, lakini Makunduchi wana kilimo chao, na vile vile kama sehemu za mabondeni wana vilimo vyao, na bwana shamba wa bibi shamba wana madiploma, wana madigirii, hata master degree baadhi, lakini hatujaona ufanisi katika hiyo sekta ya kilimo, kwa sababu hatuwezi kujigamba kwa namna yoyote kwamba labda wabibi shamba ama bwana shamba wa maeneo fulani wametumia utaalamu wao vizuri kuelekeza wakulima na tumepata tija, pengine tuna mazao sasa hivi ya biashara au tunaweza kula sisi wenyewe na hata kutoa kidogo tukawapelekea wenzetu. Hiyo katika rekodi hatujafuatilia kinapopasa, lakini hatuoni katika mazingira ya kawaida kwamba wabibi shamba na bwana shamba sehemu zote za jiografia nchi yetu, kusini, kaskazini, kwenye kusimamia vilimo vya maweni au vya mabondeni, kwamba wamefanya kazi zao na ikaonyesha kwamba kazi hizi au tija hii iliyopatikana katika mavuno inaonekana kwamba utaalamu ulitumika katika kupata hili.
Wamefanya nini?
Tuchukue mfano katika hiyo kilimo cha matikiti ambacho mara nyingi ukizungumza unaambiwa sasa hivi matikiti bwana, sisi hatununui kutoka sehemu nyingine, pamoja na kwamba ukweli yapo Na yapo yanatoka sehemu nyingine katika hizo mboga mboga kama matikiti. Lakini tukitizama matikiti yenyewe yanayotoka hizo sehemu nyingine na ya kwetu kuna tofauti mkubwa. Sisi tunazalisha matikiti labda utafikiria baluni tu, lakini tikiti moja ya Kipevu inazalishwa wenzetu kwa mujibu wa utaalamu ulivyo, wewe kulibebi na yana viwango, ukiangalia sukari kama ni sukari, lakini vile vile ukubwa wa lile tikiti, unaona kwamba hii utaalamu ulipita pamoja na ardhi kuwa nzuri, lakini utaalamu ulichukua nafasi yake, hata tukaletewa hayo matikiti na tulikuwa tunachukua kwa matani, kwa malori, kwa mafuso mengi yakija, lakini sasa hivi hayo pia ni sisi katika sehemu zote ambazo tunaangalia matikiti yanalimwa, tunajitosheleza na kama hivyo, lakini ukiangalia yenyewe yana sukari inayostahiki, lakini vile vile labda kama mabalungi tu hayana ubora, si matamu. Sijui hawa wataalamu wetu wanafanya vipi na wengine wanafanya vipi, hata tukaona matokeo ndo kama haya. Huo mfano mmoja tu katika matikiti, lakini katika mpunga, katika nchi za Korea, Thailand na kwingineko, utakuta maeneo yao wanalima hayana tofauti hasa na yetu, kwa uzuri wa maeneo ya ardhi, lakini utaalamu wao umejionyesha kwamba wao wamepasi zaidi katika utaalamu, kwa sababu mtu kieneo anacholima mpunga na anachovuna kuna tofauti kubwa. Na mimi sehemu ndogo anavuna mpunga mwingi, tena tunanunua sie kigono sikia basi mate si nini hizo, hazilimi labda katika ardhi kubwa na kama unavyodhania wewe, pamoja na kwamba wanalima wenyewe kwa utaalamu, wanalima kwa mikakati na wanaweza kulima mara mbili kwa mwaka, lakini sio utakuta kwetu mabonde tunayo Cheju kule, Kibokwa, Mtwango na pengineko, lakini utakuta sasa mtu analima anapata gunia 10 kama ndio kalima sehemu kubwa huyo, lakini sasa pahala papo watu wanavuna kwa matani.
Muyuni.
Kwa hivyo Kipevu, mabwana shamba, mabibi shamba, hatujaona bado kama wametumia vizuri utaalamu wao kuweza kusukuma mbele nchi katika hiyo sekta ya kilimo, kutokana na kwamba bado tunaona wako ofisini wanaona makaratasi, hata hivyo viduka wanavyoona vinafunguliwa pembejeo huko mashamba, unakuta kitu kama kazi mtu binafsi tu, na utakwenda kwa dawa 4 5 za mambo ya mimea, lakini vitu vingine huvipati, mbegu hata kama kwa mbegu hazina ubora, au kama zina ubora maana yake zime expire. Kwa hivyo tatizo matatizo mbalimbali Kipevu yako katika kilimo, mimi nimeona nikusaidie kuweza kuipeleka mada mbele katika mfumo huu.
Maalim Mziwanda, hii haya yote ambayo umeyazungumza, nani msimamizi mkuu wa kuhakikisha kwamba hiyo kero na taaluma ya wasomi wenye master, madigirii na mengineyo yanafanya kazi?
Naam, naam.
Nani msimamizi mkuu? Nani mhusika? Nani wa kuonyeshwa kidole?
Kuna mamlaka husika, kuna wizara nzima inahusiana na kilimo ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa akaweka waziri na mfumo mzima wa kiutawala katika masuala haya ya kilimo. Kwa hivyo kila mtu kuchukua nafasi yake kwanza, kuona kwamba kama waziri wa wizara aone kwamba baada ya miaka miwili mitatu ameisogeza mbele kiasi gani. Kuwa na wizara tu ya kupokea misaada na kuomba misaada, pengine mmeletewa mbegu, mmeletewa nini, hiyo haijatusaidia. Kutusaidia kwetu ni kwamba kama bwana shamba alichokisomea ndo anachokifanya na anapelekwa maeneo husika katika field huko kuonesha wakulima. Lakini sisi wakulima wetu kama unavyojua ni mtu mmoja mmoja na analima anachokitaka kwa muda anaotaka. Utakuta wewe kule ukienda kijijini huko unakuta mtu anakwambia mimi nina migomba na yeye pengine nina minazi na miti mingine, lakini ukitizama anatumia ule ule utaalamu wake wa asili. Wewe bwana shamba inawezekana kwamba mjua wewe tu kidogo, lakini yeye hata hajui katika kuna yule bwana shamba, na yule bwana shamba anamsaidiaje, anamuongozaje. Wachache mno wanajua hivyo. Wako watu rasmi wamewekwa na serikali kutupitia katika mawilaya, maeneo, kutuonyesha namna gani tulime, namna gani tufuge na mambo kama hayo. Kwa hivyo mhusika mkuu, najibu swali lako, ni mamlaka husika, kila mtu kurudi katika position yake, kuona kwamba yale ya kizamani ya kwamba tukae tu tufikiri tu kwamba tukishalima hapa ardhi ya rutuba hii kitaota, kitaota, ndio kitaota, lakini si kama vile ambavyo utaalamu tumepewa elimu, Mwenyezi Mungu katupa elimu, utaalamu tutumie na tutumie kwa manufaa yetu, vinginevyo ndio tuko hapa hapa tulipo.
Utatumika. Tunakushukuru Maalim Mziwanda kwa ushauri wako mzuri kabisa na mtazamo wako ambao umesogeza mbele.
Asante sana.
Umenionyesha mambo mengi ambayo yapo hapo katika kuna mamlaka ambayo inahusika moja kwa moja na hili. Halo.
Naam, Kipevu, salamu alaikum.
Alaikum salam Abdul.
Mambo vipi?
Njema kabisa. Naam.
Wakulima wanapiga kelele yao.
Unajua Kipevu bwana,
Naam.
nakwambia vipi, unajua tatizo ni kitu gani? Unajua kwanza kuna vitu vingine Kipevu, lazima sisi wenyewe kama hatujajipanga navyo, basi kila siku tutakuwa tunalaumiana. Ushanifahamu Kipevu? Kama utafuatilia kiundani nchi zilizoendelea, taka zote ni mali, zinatoa mbolea na umeme na mambo kadhaa kadhaa, mali ghafi nyingi tu zinatoka kwenye taka. Lakini Kipevu mpaka leo hii sisi tuna wizara ya kilimo Kizimbani kule kumetengwa maalum kwa ajili ya kilimo, lakini serikali ikitizama ushiriki wake serikali katika swala hili la kuhakikisha kama kweli wana nia nzuri ya kuhakikisha kwamba kilimo watu wanapata pembejeo zinazohusika. Hivi kweli Kipevu, kwenye akili yako, kwa mtazamo wako wewe, hivi hatuna uwezo sisi Kipevu wa kutengeneza kiwanda cha mbolea? Kila kitu mpaka tuagize nje? Mali ghafi zote ziko hapa hapa kwetu. Ina maana sisi kitu gani tunachokiweza sisi kutengeneza? Yaani mbolea inatushinda, mbolea, uchafu umezagaa mitaani, kwani tushinde hata na kutengeneza mbolea? Sasa ni vitu ambavyo vingine, yani lazima tu unanyosha mikono kwenye serikali, kwa sababu lazima Kipevu, kuna vitu vingine lazima tuweko hapa hapa kwetu, shanifahamu.
Ndio.
Mbolea hizo za kununua kila siku, watu hawataki kuweka viwanda hapa kwa sababu nina uhakika Kipevu kwamba watu wanapata kula zao. Ile fungu la mbolea linapotoka watu wanachakachua, na alhamdulillah Zanzibar mtu kiongozi akisha kusema haendi kuuliza tena kwamba ile swala lilifanyika, haitapita miaka 10, miaka mingapi, au wakati wa kampeni mtu ndo anapita tena kuulizia. Hivyo sivyo nchi za Kiafrika haziende sivyo Kipevu. Wewe kiongozi unaenda unatoa tamko, baada ya siku unalifuatilia kama kweli utekelezaji ulifanyika, lakini akisha kusema tu mtu basi, si ndio unaona na maofisi yetu hapa, kiongozi akienda yana mara kwa.